Tukaanza kujitambua na sisi wenyewe kwanza, mimi ni nani? Ukiwa shekhe, jitambue kwamba mimi ni shekhe, kwa sababu utakapokuwa shekhe kuna vitu vinakukataza wewe usivifanye. Waislamu, nitoe mfano. Siku moja shekhe ameniambia, "Shekhe, hivi kukata kiduku ni haramu au makuruhu? Na kama uharamu, kuna uharamu wapi? Je, shekhe, si jambo tu la kawaida, mambo ya ujana." Namwambia kwanza, shekhe, kabla hujaanza kufikiria masuala ya kukata kiduku, Mtume alikata kiduku au hakukata? Chukua picha kwamba wewe ni nani katika familia, lakini watu wanakuangalia kwa mtazamo gani? Lakini jamii iliyokuzunguka inakuangalia wewe kama nani? Ukishajiuliza haya maswali, kisha rudia nafsi yako, ujue kwamba kukata nywele vibaya, kukata kiduku vibaya, kwamba utakuja kuhukumu, je, inafaa au haifai? Niwatolee mfano leo, imamu wa msikiti akiwa amekata kiduku au amekata nywele zake vibaya, maamumu watafanya nini? Imamu wa msikiti akija msikitini amevaa modo, wale maamuma watafanya nini? Sasa haya maswali endelea kujiuliza mpaka mwisho. Mwisho wa siku nakuja kuona haya mambo yote hayafai. Hiyo ni mfano mmoja kwa kutolea mfano wa shekhe, kwa sababu shekhe anashika nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.